Ehe.
I'm happy.
Una feel aje?
I'm happy. Usishangae mbona nashika. Kila kitu nimevaa ni mpya. Sijazoea hii mavazi, sivangi vizuri. Nimezoea kuvaa kama mzazi.
Na kuna madola pale.
Sasa leo madola ziko.
Aha.
Onesha watu wazione.
Ziko. Karibu niambiwe watu normalize dating ni nini, nikakumbuka hii nimepewa na bosi.
Ehe.
Aha. Una feel aje leo?
Yes. Na feel vizuri. Sikulala jana.
Kwa nini?
Hey. Tulitoka na editor o. Nikamwambia Edi nakula sapa na chai saa hii kwa hoteli. Nikakula sapa na chai jana. Nimekuja kwa nyumba nimepack manguo. Alafu najua kama unaenda Gikomba unaona nguo sure bed unaweza pack mitumba mpaka. Nimechokora briefcase pale nguo mzuri ya kwenda Dubai. Ai. Nikasema kumbe sinanga manguo, nikapanga panga kama nne kashoti kadogo, nguo ya heshima, nikapack. Nimepack mpaka saa 10 asubuhi.
Being your first international trip.
Yes.
Like dem wa Facebook, this is a dream come true. I know umekuwa ukitaka kwenda Dubai sana. It's here.
Sana.
Dubai, maybe what are you going to do?
Kitambo nilikuwa nasema watu wanaenda Dubai, Dubai kama Mombasa, lakini guys I can tell you Dubai si kama Mombasa. Nilikuwa naona kidada yenu anaenda daily kasema huko ni cheap, I'll never go to Dubai, but leo vile naenda Dubai is international. Oh my God.
Aha.
Niko nimeshangaa, siamini.
Aha. Labda
Juu kama passport nimeweka vizuri.
Passport iko na meno.
Oh, passport iko vizuri.
kabla tuendelee, labda tuweze kusikia kutoka kwa kina Mbote.
Yes.
Mambo vipi? Usiende mbali.
Niko fiti, niko fiti.
Niko tu hapa nachunga passport yangu.
Niko fiti, niko gangari.
Aha. Una feel aje leo?
Na mimi na feel poa na tunashukuru bosi sana sababu aliangalia vienyeji wote wenye hawajaienda nje. Kulikuwa na Karago, Karago tulimwacha sababu ameenda China na ameenda Dubai.
Yes, kienyeji.
Sasa yes, si kienyeji.
Ni kienyeji tu lakini alitangulia.
Ni kienyeji lakini alitangulia. Tukachukua hiki na hiki. Twende sisi wote.
Aha.
Sisi wote ni mara ya kwanza.
Aha.
Swings.
Thanks.
Ya Rabi.
Ongea ikutoke.
Rabi.
Habibi.
Ongea ikutoke.
Habwana. Mimi pale nikienda nisiporudi munielewe. Hata nyinyi mnaona ni kubaya. Jua inawaka saa 3 asubuhi.
Sasa huko ndo kuna waka.
Jua inakaa hivi Kenya na mnavumilia. Mnatoa wapi nguvu? Lakini shikeni mic vizuri ndio iwatoke. Sasa ile kitu nataka kuwaambia, Mungu abariki bosi wetu sana. Na wewe venye yeye hata hana stress ati anaenda tu ati ni safari ya kawaida. Wewe sisi hii kitu ni international. Hii kitu sijalala hii wiki.
Nataka
Sasa wacha nikupee story jana.
Ni kitu imeombewa mpaka na wazazi.
Nimesema wacha nilale mapema ndio niamke mapema. Kufika saa 6 nikaota nimeachwa. We. Niliamka nikakaa chini kwa maji nikaweka miguu na ice nikaanza kulamba.
Kuanguka nikakuta
Nimekaa hapo kwa kiti hadi asubuhi. Nikakuja kwanza kuangalia airport kama imefungwa juu ilikuwa kwa bargaining. Kuna watu walikuwa na bargaining wanataka. Nikapata iko. Nikarudi saa 5. Nimekuwa hapa kutoka saa 5 lakini ndege ni ya 5. Na hiyo kitu na hey. Ni tugojeni tu turudi. Wacha hii kitu nitokee huko.
Kutokea huko.
Sijaamini bado tunaenda. Tunaweza ingia pale tuambiwe ati surprise, it was a prank.
hata mimi sijaamini.
Tunaweza kupiga wewe.
Bwana CEO.
Bosi, acha tusikie from you.
Karibia tu hapa.
Karibia hapa kidogo.
Acha nikaribie.
Wamefurahi sana unawapeleka Dubai, kitu yenye labda walikuwa wana expect sana. Unafeel vipi kuona furaha yao, umetimiza maono yao, kitu ambacho walikuwa wanataka?
Kitu ya kwanza ni watu wanafanya kazi na bidii na tuko na wengi sana. So nikawauliza wanaweza taka kwenda wapi, tukaweka kwa poster kwa page yangu. Fans si fans wangu, fans ni fans wa huyu wa huyu na wademu wa Facebook walisema Dubai. So mi nilienda nikawaitisha passport, nikawaambia just give me one week tuone ni aje. Mimi nikawatafutia kila kitu, nikawaita, nikawapatia zawadi yao, nikawaambia wenzenu walisema edeni Dubai. Next year mwezi wa 3 waende China waone mahali tunatoaga venye viti zinatoka, bali material zinatoka.
Viti.
Sababu ya nini? Hii miaka tuna grow, mtu kama Bote, miaka ingine inakuja 10, 15, venye anafanya si hata kuwa anafanya hivyo. Akaenda aone kitu ingine anaweza fanya baada ya kukosa kuacha kufanya contact, anaweza anzia kitu ingine. So mi nataka waachieve vitu mingi so that hata wakati demu wa Facebook hata kuwa Modern Furniture, hata isahau na Gibson wa Modern Furniture Pacific. Wakati Bote hata kuwa Modern Furniture Pacific, hata isahau Modern Furniture Pacific. Kitu moja nawaombea, kila mtu anafanya kazi kwangu aone mema.
So kumaanisha umewalipia kila kitu, accommodation, nini?
Kila kitu. Wacha nikuambie kitu moja yenye wewe hujui. You don't know value ya hawa watu chenye wameleta Modern Furniture Pacific. Hata wao labda hawajui, na ndio wanafurahia sana because mara yao ya kwanza labda kwenda trip kama hii. Si tumezoea kwenda, hata nakuja nikiwa late nasikia bote ananipigia simu, wewe unachelewa. Umechelewa sana. Tuliambiwa tufike by saa 8. Sisi tunazoea kufika mpaka airport kama inabaki dakika 30 tunakimbia huku ndani. Lakini wao hawajazoea, na ndio nataka ni mkate waingie huko ndani, waende Freeland, waende wanunue vitu zenye wenye wapombe wanunue pombe huko Freeland hapa ndani.
Thank you.
Wachesa, wachesa.
Thank you.
Wakishavuka hapa ndani, hapa wataingia ka Freeland kana kwa hapa ndani. Kenya akalipishi vitu. Hakuna tax.
Wow.
Wanunue pombe huko.
Wow.
Tunakula free.
We love it.
Haununui free lakini hazikuwagi vile. Nataka you gain that experience. So ukienda China hata hautahitaji kufanya vitu mingi, utakuwa unaona vitu ni kawaida tu. Sababu ni mara ya kwanza sasa unaona unaendaga ile side na uko flight, uko hii side.
Yeah.
Naomba Mungu sana akufanye mazuri mengi so that kesho yako ikue mzuri.
Yes. Amen.
Usiwahi rudi ushago. Watu wenu wasiwahi ona shida tena.
Yani kukutoa ukienyeji.
Mambo yote ikue sawa.
Hapana, unajaribu kurudi ushago, nitarudi naye nikipeleka bwana.
Hii nimesema tukipeleka viti hata usimejengea mama.
Na tunapeleka.
Hiyo ni hizo ndizo vitu zenye mimi hunifurahisha kama bosi yao, kuona chenye mimi nalipa ama chenye wanga wanagain kwangu. Kila mtu anaona kuna kitu anafanyaga. Anaona akifanya kazi Modern Furniture Pacific kuna mazao anapata. That is me. Na mkuwe na wakati mwema na Mungu ambariki.
Na you take care.
Bosi.
Yes.
Yeah, huyo ni bosi wetu sasa, huyo ni bosi wetu. Na baada anatupeleka China. Niliwaambia nisipolewa na mzungu mnichinje December.
So, huko Dubai utaangukia mzungu.
Shida kukia huko ni Waswahili, Waswahili, Waarabu, Habibi, Abwana, kakangu shikamoo, mara hapa, kuja hapa kwenda pale, njoo twala.
A sister, a brother.
Hiyo ndio vitu wazoea sasa. Yes.
Ndio mambo yetu hayo.
Kabla watu hawajauliza zaidi jamani, bibi hajakuleta
Network ime.
Kuna venye hizo mic zinazima.
Kuna venye inasumbua guys, I'm going to Dubai. I'm going to Dubai bwana. Sasa tuanze na mambo ya Dubai. Mambo na ndoa.
Wacha ulize imutoke.
Mambo na ndoa iacheni ibaki kwa roho.
Twende tukapige sherehe.
Kitu naweza waambia mambo ya watu wawili wenye wamekaa pamoja, wachane nayo.
Wacha iwatoke.
Wachane nayo. Wacheni watoke, wacha niongee nitoke.
Aha.
Nienda Dubai, ndamiss sana, nampenda sana. Yes.
Aha.
Hiyo imekutoka.
Niulize tu, niulize crush wake huko hapa.
Imemtoka. Aha.
Ni crush wa nani?
Niulize wake.
Wa baby, mnanigawa. Sawa sawa, tumeona umepata show KTN. How is it? Because naona kazi inaendelea, tunaona nini ya kwanza ilitolewa Monday. How is it? So far so
We good. Bado ya KTN nataka tena Citizen. Mpaka nime DM Lulu Hassan Instagram nikamwambia niweke tena kwa episode ya Citizen. Mimi nataka kukua kila mahali kama bacteria.
Aha.
Wacha hata Citizen, Eddie Butita akirudisha na Soto niwekwe.
Aha.
Hata Crazy Kennar niweke kwa December, Flaqo pia niweke kama Motis.
Aha, uko tayari.
Nataka kuapia kila mahali kama bacteria.
But umeadapt saa hizi kwa being on TV.
Sija adapt sana juu najiona kwa TV yangu nikiwa YouTube. Sasa ni kitu common. Ni ile tu mnaniona nikiwa kwa ingine sasa.
Challenges zenye labda umeona?
Challenges. At least challenge yenye mimi niko nayo saa hii ni mimi mwenyewe kukosa matters affecting society, hiyo peke yake ndio inanisumbua. Nikipita tawa kama sasa nimepita kwa mavieta hawanioni, lakini watu wa nduthi wananipenda mbaya sana.
Watu wa nduthi
Nasimama.
Aha.
Yes.
Hiyo ndio challenge.
Challenge tu ni kuokota yako tu kwa mtandao, unaokotwa unarudisha, unaokotwa unarudisha, lakini the end of the day we can't give up.
Wewe
Yeah, sure.
Siwezi nikafika hapa ni give up juu ati mtu amenipasha, my friend.
umeokotwa kweli? Uliokotwa?
Mara ngapi nimeokotwa? Mara ngapi nimeambiwa hivi na hivi, but I don't care. Mimi hata nichukie. Na hata yangu you have a lot to do. Unanichukia nikiwa Dubai, unanichukia nikiwa China, niende ata give up. Mimi siwezi give up.
Na mimi nataka uambie mafans wako we are not enemies, me and you.
Kwani tulikuwa maadui?
Si walikuwa wanasema hivyo?
Si ilikuwa tu uniibie bwana pekee.
Sasa aje? Unajua
Lakini hatuna maadui, tukwangi maadui ya mtandao. Hata mimi upashwa by the way, siwe peke yako, everybody anapashwa, huyu anapashwa. Mtandao, unajua nyinyi mahali mlikosa mlisema mafans wangu wanawapasha na si wangu, mpaka wananitext wananiambia si mafans wangu wenye walikuwa wanawapasha.
Au ni si ni wako?
Hapo ndio mlifanya makosa ati oh, mafans wa demo wa Facebook.
Si wako?
Mafans wangu hawezi pasha mtu yote. Mafans wangu wanatupenda na baby watatupasha aje? Watu wengi sasa kitu ndio iliniuma watu wakisema oh, mafans wa demo wa Facebook wanatupasha. Sasa mlikuwa mnataka sasa niende niambie mafans wangu, nyinyi komeni watu. No, hao si mafans wangu. Maana nipasha mimi inamaanisha pia anakupasha wewe. Na huyo ni adui, eh?
Pia mrage kitu.
Bosi wangu, ni vile tu aliingia kwa ndoa mapema. Ningemwambia bosi ningekutoka tu Dubai nikutembelee, nikae na wewe full wiki nikikwambianga bosi ubarikiwe. Lakini Mungu ni shetani mbaya akaingia kwa ndoa mapema. But bosi wangu ni best, ananitambuanga. Kama sasa hivi tukitoka Dubai, tunaenda kufungua home. Tukitoka Dubai Tuesday, on Wednesday tunapeleka viti home za Modern Nakuru. Sasa bosi, may God bless you. Tutawako na wewe till
Till further notice.
Si further notice.
Mother notice.
Tutawake na bosi kwa Morage na hii na promise leo Morage. Hakuna kuandika contract ya Modern na work na Modern hadi nizeeke, hata nikiwa shosho nitakuwa na guide majuku yabia majuku yangu kwenda Modern. Na work na Modern till the end. I love Modern. Modern is my best company ever. Boss wangu ni mtu tunaweza mpasha kidogo turudi form, akijump tunamwambia ruka ruka kwa viti anarudi form. Is my best boss. May God bless Morage. Na wa manager wetu ni mpole, apatikanangi kwa kamera. Manager wetu anaitwa nani apatikani kwa Jimmy apatikanangi kwa kamera, ni mzuri.
Anaitwa Jimmy.
Ukiona bosi yako mzuri pia jua kuna manager mzuri. Huwezi deal na mabosi kama hujapitia kwa manager. Manager wetu wa Modern, may God bless you, na ni mali safi, ni handsome pia aliingia kwa ndoa lakini Mungu ambariki. Yes.
So we wish you nothing but the best. Congratulations. Enda ujibambe.
Yes.
Ukitaka ukae huko. Sphinx amesema arudi.
Ukipata pia
Ukipata pia mtu tuambie.
Niliambiwa mtoto wa, unajua huko anaitanga king, mtoto wa king ati aliwachwa. Unajua anaitwa princess. Prince wa huko nishafuata fanya research. Mniombe, mniweke kwa maombi. Lakini najaribu hata leo kwa ndege naomba nikae na mzungu. Kiingereza natumia yenu.
Asante.
Sawa sawa Dem wa Facebook. Asante sana. You have a question?
Yeah.
Demo FB.
Yes.
Jamal. Nilikuwa nauliza now that unasema unataka kukaa na mzungu sana sana, huu mwaka lazima uoe mzungu.
Yes.
Bibi atabaki na nani?
Wacha nikwambie kuna kuanga na main na side chick. Wewe bila attachment ungeandikwa kazi. Sasa zingine napiga hapa attachment nirudi kwa bwana. Right?
Nani attachment?
Si wazungu. Si mimi natafuta pesa ya Range Rover nikuje Kenya tuweke mafuta.
Baby ni baby.
Hii ni side ya hustle. Side yangu hustle ni cheating. Yeah, hiyo side hustle. Sasa nenda Dubai nikipata Mwarabu ananiambia habibi, nasema bwana niko box. Nikirudi Kenya naenda kanisani kwa Pastor Ng'ang'a na tubu. Nasafisha narudi kwa ndoa. Cheating ni compulsory. Huwezi acha cheating juu ya kitu ndogo ndogo tunaacha relationship juu ya cheating. Hata sasa hii baby nimempea ruhusa gonga gonga, nikirudi Dubai tuko pamoja. Yes.
Sawa sawa mama. Bye bye.
Safari njema.
Yes.
Umesema unataka unaenda kufurnish your parents house on ukirudi na Modern Furniture.
Yes.
Na hapo awali tulikuwa tunaona okay. Let me boycott.
Sawa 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 basi.
Nawapenda sana. Siku ndarudi ndawaambia, siku ndarudi ndawaambia. Nitakuwa nimebadilisha Kiswahili kidogo. Otherwise guys, I love you. Nasema pole kwa mafans waliowapasha. Hata mimi nimetukana latest wanasema oh 1GB, nilijua hata oh.